Jana tuliishia ndugu yetu anaitwa Aaron akitueleza mafanikio makubwa aliyoyapata ya kumpiga kibuti huyu madam. Amefanikiwa kwa sehemu kubwa, na madam yupo katika majuto kweli kweli na kujilaumu, lakini anamwambia Aaron, naomba nipe nafasi angalau nizungumze. Lakini rafiki wa Aaron kashamthibitishia kwamba ni kweli walipoenda huko hoteli basi wameyakamilisha walioyakamilisha. Kwa hiyo ni dhahiri huyu ni mwanamke ambaye ni msaliti na mambo mengine kama hayo. Leo tusoge mbele msikilizaji, nini ambacho ndugu yetu Aaron anatamani kutujuza? Ameshafanikiwa sasa kumpiga chini mwanamke ambaye anasema sikuwahi kumpenda ila amenisaidia. Je, baada ya kuyafanya hayo moyo wake utatulia, moyo wake utakuwa na amani? Si hapa unanisikia vizuri? Ndio. Aaron anasema nimeyafanya hayo, moyo wangu upate amani na feel hivyo, najisikia amani kubwa sana, kwa sababu naamini ni hatua kubwa nimeipiga ya kutoka kwenye kifungo. Mimi kwangu naita hiki ni kifungo. Una mwanamke ambaye anakupa kila kitu kama hivi ambavyo mimi nakueleza upekee wa huyu mwanamke, lakini sijawahi kumpenda. Mimi naamini mapenzi ni kitu ambacho ni nature, yani natural kabisa, kinatoka ndani ya moyo. Nimeamini upendo haununuliwi, kwa sababu kama upendo ungekuwa unanunuliwa, mimi nataka nizungumze, huyu mwanamke angeweza kunishawishi kwa vitu ambavyo amenipa, lakini bado moyo haukukubali. Nilikubali kwa sababu ninaonyesha usoni nimekubali kwamba mimi sio shida kwangu kumpenda mwanamke ambaye amenizidi miaka 7, 10, kwangu mimi sio shida, lakini ndani kwangu mimi naona shida. Na naona shida kwa sababu mimi nilishakuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikiwa na date na mtu mzima kama hivi naona kuna utofauti, sijui. Ndio unapata mwanamke ambaye anakupa madeal, anakushauri kuhusu business, anakushauri kuhusu nini, ana elimu kubwa na connection kubwa, lakini moyo. Kwa hiyo naamini hiki ni kifungo ambacho nimekichomoka, yani nimetoka hilo eneo na naona nina amani. Hata kwa mfano bro wangu hapa, wengine wanamuita uncle, namwambia bwana, mimi naona sasa nimemaliza, yani najisikia furaha. Na uncle aliniambia basi enjoy your life, yani wewe kuwa na mwanamke ambaye unampenda, but jipe muda. Huyu atalalamika, najua anapambana sasa hivi kuhakikisha kwamba anakurejesha kwenye mstari. Wewe shikilia msimamo wako, ukilegeza ukasamehe, hiyo itakuwa ni shida yako wewe. Lakini hapa ni kuendelea kukaza kwamba bwana, mimi sikusamehe, mimi bwana ulichonitendea, hata kama nakusamehe, lakini mambo ya kurudi tena kwenye ulingo wa mahusiano no. Aroni anasema nikwambie nini kwa habari ya huyo mwanamke kunisumbua. Alinisumbua huyu mwanamke, nilimpa nafasi ya kuzungumza naye, aliniambia naomba unisamehe, siwezi kuishi bila wewe. Yani siwezi kuishi bila wewe, lakini ninakuahidi, yani ninakuapia, ninakuambia ukweli, sijafanya chochote na yule mshikaji. Kuna mazingira ambayo sielewi, naweza nikakueleza vipi, kwa sababu unaweza usinielewe, lakini sijafanya chochote. Nenda kamuulize. Kama kweli ni rafiki yako atakwambia ukweli, mimi sijafanya chochote, ila kuna mazingira siwezi kuelezea ilikuwaje mpaka akanishawishi, kwa sababu alikuwa anataka kuniambia habari kuhusu wewe. Ananiambia mimi niko sehemu fulani, niko na meeting, ndicho kitu alichoniambia. Nikamwambia it's okay, basi mimi napita hapo mara moja, na kwa sababu kuna maneno before alishaanza kuniambia kuhusu wewe, please naomba unisamee. Kosa nililofanya ni kutokupa taarifa, na makosa yangu mimi ni kutaka kujua vitu ambavyo mshikaji alikuwa anataka kuniambia, kwa sababu najua ni mtu wa karibu na wewe, na mimi nimekuwa nipo katika kusita why you take action, tufanye maamuzi ya kuishi pamoja kama wanandoa. Yes. Tunasogea mbele zaidi.
Aaron ndo ambaye anatujuza haya katika safari yake ya maisha. Aaron anasema, wakati niko namsikiliza huyu mwanamke akiniambia hizi sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, kwanza nilikuwa na tabasamu. Naambia wewe, yani serious na uko hapa, yani tu umesimama unataka kusema nikusamee na siri unaendelea kudanganya. Kwa akili zako na utu wako uzima na maarifa yako kweli unaanza kuniambia eti alikwambia na meeting? Yani wewe wakuitwa hotelini, wewe wakuitwa hotelini kwamba nataka kukuambia habari zangu. Okay, hata sawa. Hoteli inaweza ikawa ni sehemu sahihi tu watu wanakutana. Wangapi wanakutana hotelini na hakuna chochote, ni makutano ya biashara, ni sawa. Na room nako mlienda kujadili nini? Yani anaeleza vitu havieleweki. Unajua anasemaje? Anasema kwamba yani huyu mshikaji wangu sasa alianza yani kama kunipondea na kumwambia mshikaji ana siri ambayo hapendi kuisema. Yani mshikaji ndo alimpanga hivyo. Unaona? Kwa hiyo anamwambia shem, sema upende kuongea na watu, ongea na watu upate neno. Yani wewe uko tu busy na shughuli, unabidi ufuatilie bwana. Yani ndo alivyompanga kwa maelezo yake. Kwa hiyo hiyo siku ambayo walimiti kule hotelini ni siku ambayo yule mshikaji yeye alisema ana meeting kule hotelini na akamwambia ni kikao muhimu sana. Kwa hiyo kama mpenzi wangu yeye anataka apate information asogee pale. Kwa hiyo aliposogea ndo akamwambia kwamba mimi niko hapa, yani niko hapa nina kikao serious, kwa hiyo nimechukua kabisa na room. So haya mambo sio tukaongea hapa watu wakatuona, kwa hiyo tukae tusiende room. Hii hoteli ina room nzuri sana, ina sehemu ya mazungumzo, yani it's nice place, yani kwa maelezo. Kwa hiyo akaingia. Kwa hiyo ameingia ndo akaanza kuzungumza naye, lakini ni hisia zangu tu kwamba watu wakienda room wakitoka lazima kuna kitu kinakuwa kimefanyika, lakini hakuna kitu kilichofanyika. Mimi nilichomwambia mwanamke nikamwambia, nikwambie, hebu ungenipumzisha kwanza. Akaniambia nisamee mpenzi wangu, niko tayari kufanya lolote kuhakikisha nalipa gharama kwa hiki ambacho nilipaswa kukwambia na sikukwambia. Akaniambia mpenzi wangu, sijawahi hata siku moja kukusaliti. Yani sijawahi, na nakwambia kesho na kesho kutwa. Yani nakwambia sijawahi kukusaliti. Please nakuomba sana. Madhaifu yangu ni mimi kuanza kufuatilia kuhusu wewe. Why tuna delay, lakini hakuna chochote ambacho nimefanya kibaya. Siwezi kukusaliti tena na rafiki yako, hapana. Niliamini kwamba rafiki yako kwa sababu anapenda kuongea ongea anaweza akanipa siri ambayo mimi sijui kuhusu wewe. Sina chochote. Akizungumza hivyo namwambia hivi, unajua ungeniacha kwanza. Huyo mwanamke alitafuta ndugu zangu, alitafuta marafiki, alitafuta nani. Yaani unajua ananipambania. Kuna watu wanasema msamee, msamee, nikwambie Aaron, msamee mwanamke anateseka. Yani nakwambia msamaha wake anaoomba. Yani mimi sasa si niko kwenye mission, mimi niko kwenye mpango. Yani hapa kurudi nyuma, sirudi nyuma ngo. Jamani, mwanamke huyu alinisumbua. Siku imepita miezi mitatu. Yani hapo nimekaza. Hapo nimekaza nakwambia, hapo naendelea na biashara zangu, unajua hapo. Hapo mimi naamka na maisha zangu na bebi wangu sasa hivi, unajua yani ndo sasa hivi mimi si nimeenda na maisha yangu, nimechukua nyumba yangu nzuri kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo hivyo tunapata muda sasa kuspendi vizuri na mwanamke nayempenda. Yani maisha yanaendelea. Huyu dada yani yeye ndo anahangaika sasa, anahangaika kweli kweli. Aaron, msamee huyu dada jamani, Aaron msamee huyu dada anateseka jamani. Msamee Aaron. Mimi yani niko mambo ya kudili na mwanamke msaliti hapana. Mwanamke msaliti hapana. Kwani ulikuwa umpende huyu dada jamani? Unashindwa kumsamehe kweli? No, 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 hapana. Dalili za mvua ni mawingu. Yani wewe ina maana kwenye ndoa ataendelea kuchiti, ataendelea kuchiti? Hapana. Hapana. Msimamo huo.
Sasa nakumbuka siku moja niko kwenye movement zangu za kazi. Hapo imepita miezi mitatu. Nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na brother wangu. Nikapokea, akaniambia vipi uko wapi? Nikamwambia mahali nilipo. Akaniambia wewe, akamtaja jina madam. Wewe unasikia madam amedondoka kazini bwana. Nikamwambia amedondoka kazini? Eh. Hamna mtu kupigia. Nikaambia mimi nilikuwa busy, afu unajua mimi waga na ignore simu zake, nishamblock mara ngapi, anatafuta namba nyingine. Wewe bwana, nimeambiwa mimi hapa. Nikasema labda wamekupigia simu. Naambiwa kwamba sijui ni stress, amedondoka ofisini, wamemchukua wamemkimbiza hospitali. Vipi, utaenda au wewe utauchuna? Mimi nikamwambia sasa mimi naenda kama nani? Bro akaniambia wewe, kwenye mambo ya ugonjwa mshikaji, watu watakuona wewe mchawi, unajua. Yaani ndio umemwacha, lakini kwenye mambo kama haya unaenda. Nikamwambia nikienda kule ndio mwanzo wa kuanza kurudi. Akaniambia unarudi vipi? Wewe una mipango yako, lakini utu. Yaani wewe igiza, fanya utu, nenda kamjulie hali. Nikamwambia poa, ngoja nifuatilie. Kweli nikafuatilia, kweli bwana, naambiwa dada alidondoka kazini. Nikaenda mpaka hospitali, nikaona amepumzishwa, na nikamwambia vipi unaendelea? Akaniambia naendelea vizuri kidogo. Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia yani sielewi. Yani nimekuwa ni mdhaifu sasa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unajua, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nikamwambia unajua sasa hivi unatakiwa uangalie afya yako kuliko kuzungumza haya ambayo unayazungumza. Akaniambia naamini msamaha wako utafanya nipate amani ndani ya moyo. Usiponisamehe inawezekana nikateseka sana. Nikamwambia nikwambie, nikamtajia jina lake. Mimi sijawahi kumrudia mwanamke ambaye ananisaliti kwenye maisha yangu, haijawahi tokea. Mwanamke yoyote ambaye aliwahi kunisaliti na nikathibitisha, sijawahi kumrudia. Wewe ni mtu mwema sana unajua, na hutakiwi kulala hapo kwa sababu ya mawazo. Moyo wangu uko hivyo, naomba unisamehe. Nisamehe kwa moyo wangu kuwa hivyo, kwa sababu siwezi kumrudia mwanamke ambaye amenisaliti. Akaniambia kwa sababu sijakusaliti. Sijakusaliti. Nikamwambia nikwambie, natamani kuona unaamka hapo kitandani, unakuwa uko okay. Akaniambia basi please, naomba ushinde na mimi. Nikamwambia sawa. Arone anasema basi. Nikakaa hapo nikimhudumia, nikakaa hapo. Nakumbuka niliongea na bro. Bro akaniambia vipi? Nikamwambia naona huyu dada ana stress sana, kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza na daktari. Anasema huyu dada yani kwa familia yake inabidi muangalie, kwa watu ambao tuko karibu, maana aliniuliza mimi ni nani, nikamwambia mimi ni mshikaji. Nikamwambia, akaniambia bwana, huyu mtu anaonekana ana stress sana, anahitaji muda wa kupumzika, inaonekana apumzike vizuri, kwa hiyo mumwangalie. Bro akaniambia kwa hiyo una mpango gani? Kwa sababu hapa unajua huyu dada ina maana ameshindwa kukubaliana na hiki ambacho kimetokea, na anataka kuthibitishia kwamba hajakusaliti. Unaona? Hebu mtie moyo katika hiki kipindi ambacho mgonjwa, unajua sisi ni binadamu, unajua pamoja na yote na mipango yetu, lakini huyu mtu ni mwema kwako, si unajua? Nikamwambia ya, najua. Akasema basi hata shetani kuna muda naye anazugazuga Ndio bro akaniambia tuna ubaya tumeufanya ni kweli, lakini hebu tusiuonyeshe bwana ubaya, kwamba mtu hata anaumwa atumkei tena, hebu nenda muangalie, lakini endelea kuwa na msimamo wako, kwa sababu hiyo sio sababu ya kukurudisha kwenye mapenzi, kwamba kwa sababu anaumwa. Hapana.
Lakini una nafasi ya kumsaidia, kumtia moyo na kumwambia tutazungumza hivyo. Nikamwambia bro, nimekuelewa, poa. Tuliongea na mshikaji ambaye tulipiga naye deal na yeye ndo akakamilisha, na mwisho wa siku haya mapenzi yakafa. Akaniambia vipi bwana, nasikia yule dada alidondoka bwana. Nikamwambia we nani alikupa taarifa? Yuko sasa nakosaje taarifa bwana? Nikamwambia yeye mwenyewe alikujulisha. Akasema wewe jua tu, nimejua. Sasa mimi sijui kiundani zaidi vipi. Nikamwambia kweli bwana, yule alidondoka. Akasema stress hizo. Ila nyie wanawake tunawaumizaga, lakini watu wanaumia, inajua ndio maana dada anateseka, mshikaji anateseka. Unawaza nini sasa? Nikamwambia nimeenda kumuona. Nimeenda kumuona kama kawaida yake, uongo ndo ule ule, anasema yeye hajafanya chochote na wewe, na anasema nakubitishia hilo. Sasa unajua mimi sitaki kusikia hayo kwa sababu hayana msaada kwangu. Iwe ilitokea haikutokea, mimi dhumuni langu ni hilo. Akasema da, sasa unafanyaje? Kwa sababu kuna watu unaweza ukamwacha wakawa ni watu ambao wanachukulia poa, inaonekana huyu sio rahisi huyu kuachilia. Umejipanga vipi sasa? Nikamwambia najipanga vipi? Sasa hivi nipo namtia moyo akirecover, mimi naendelea na msimamo wangu. Akaniambia poa basi na mimi nitaenda kumcheki. Nikamwambia poa. Arone anasema basi nakumbuka huyu mwanamke alinitumia message na kunishukuru sana. Asante Arone, umenipa kampani, yani nimejifeel kupona kabisa. Yani uwepo wako pembeni yangu angali nikiwa mgonjwa, nimejisikia kupona kabisa. Hakuna mtu anaweza kukaa pembeni yangu nikajisikia kupona kama ambavyo unakaa pembeni yangu. Nikamwambia nashukuru. Nashukuru sana. Arone anasema huyo mdada siku inayofuata ile ambayo dondoka, mimi nikaenda kumuona kwa haraka, na kesho yake aliniambia Arone, naruhusiwa basi ungekuja uje unichukue unipeleke nyumbani. Mimi nikamwambia poa. Arone anasema kweli nilienda nikamchukua na nikampeleka nyumbani kwake. Huyu dada anao ndugu. Huyu dada anao watu tu wa karibu kwake. Na wako watu ambao wamekuwa wakipinga mahusiano yetu wao, wakisema huyu kijana na nini na nini, si unajua wengine waga wana macho wanaona. Yaani wengine wana macho. Yaani wewe unaweza ukawa na mahusiano na mtu, sio kwamba yule mtu anakufanyia jambo baya, lakini anakufanyia tu mambo mazuri, lakini kuna watu wana macho wanaona, wewe huoni. Kuna watu walikuwa wanamwambia huyu mshikaji sio, na sina kitu chochote kibaya ambacho nimemfanyia mpaka hapo. Lakini kuna watu wake wa karibu wengine walikuwa wanasema achana na yule kijana atakufilisi. Na hata mimi kuna baadhi ya marafiki zake niisha hiyo kuona wananikataa. Na wewe bwana kila muda uko na hicho kimwanaume chako. Kimwanaume gani hicho kipigaji kabisa hicho? Anasema huyo mpenzi wangu anasema wewe. Kwa hiyo umetazama wapigaji huko unaona matapeli ndio unamfananisha na huyo. Wewe, huyu ni mwanaume ambaye very smart, ana hofu ya Mungu. Huyu ni mtu sahihi, hana hayo mambo. Wanamwambia, yani wewe ndio kipofu uone. Anakupiga huyo wewe. Yani mimi najua ana marafiki ambao walikuwa wanaona hata kama sijamfanyia baya. Muda wote namtekea, muda wote naonekana na furaha naye, tunatoka out, tuna enjoy, lakini watu wanaona. Kwa hiyo nilimpeleka mpaka nyumbani, na yeye anasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukaa karibu na yeye akajisikia vizuri. Si rafiki, si ndugu, si mtoto, si nani, ila mimi nikikaa karibu na yeye ndo anajisikia vizuri. Na mimi nikikaa karibu na huyu mwanamke sijisikii vizuri. Yaani sijisikii vizuri. Ukisikia unapenda mahali usipopendwa ndo maana yake hii sasa. Yaani wewe unapenda mahali ambako huyo mtu hana feeling, hajisikii kama wewe unavyojisikia kwake. Tatizo linaanzia hapo. Niko tu nimetulia. Namwambia okay, basi nikuache.
Endelea kupumzika. Asante sana Aaron. Niliondoka. Mimi sirudi nyuma. Yaani kuumwa kwake, kudondoka kwake sio tiketi ya kunirejesha mimi mahali nilitoka. Nilishamaliza. Mimi nilishamaliza na nimemaliza. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Aaron katika siku njema ya leo. Msikilizaji, tuko hapa tunazungumza maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanaeleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Hiki anatueleza ni ndugu yetu Aaron anapitia. Naamini katika maisha tunaishi, wako wengine sasa hivi ndio wanapita kwenye situation kama hiyo. Uko kwenye mahusiano, huna upendo wa dhati na huyo mtu, lakini unavipenda vitu vyake. Aaron anasema sitishwi na mahangaiko ya huyu mwanamke. Natamani kusema kitu na jamii yangu, na hasa wakina dada, akina dada, mabinti na akina mama. Maana unaweza ukawa pia ni mama lakini uko na uhitaji wa kuwa na mwenza wa maisha. Unaweza ukawa na familia, una watoto wako, lakini uko single mother, una dream, una ndoto siku umpate mwenza wa maisha. Una binti hujawahi kuwa na mahusiano, au wewe ni binti umeshawahi kuwa kwenye mahusiano. Natamani kusema, Aaron anasema mimi nimejitazama moyo wangu ilivyo gharama kumpenda mwanamke ambaye humpendi, na mimi nimejiona ambavyo mwanamke ambaye simpendi ninavyoweza kumtreat vibaya. Mwanamke usiyempenda unaweza ukamfanyia ukatili mkubwa mpaka watu wakashangaa. Chochote atakachokifanya anakosea. Unajua, unaweza ukawa na mwanamke ana mapungufu, unampenda, labda mchafu. Nikwambie, uchafu wake unaweza usikuletee shida wewe. Hafanyi usafi vizuri ndani nini, unapenda vitu smart, unaweza ukajikuta kila weekend unatafuta. Mimi nilivyokuwa najisikia kwa mwanamke, akicheka naona mbaya, akiongea naona ana sauti mbaya, anapenda kujisemesha, akivaa namuonaga hajapendeza, si feel proud kuongozana naye. Yani kwa mfano akiniambia baby leo I need time na wewe, yani ninaona kama nimebeba limzigo likubwa kichwani because siko tayari. Kwa mfano watu mpo kwenye mahusiano, inatakiwa kila mmoja ajisikie kwenye mahusiano. Yes, hasa kwenye yale mambo ya faragha. Mimi nikwambie, sijawahi kujali anajisikiaje. Yani sijawahi kujali. Nataka nikwambie, mwanamke ukimpenda utataka kujua, utajali anajisikiaje. Kwa hiyo kuwa na mwanaume ambaye hakupendi, hilo ni duniani hapa ambalo litakupitisha kwenye milima na mabonde. Mimi nimeiona hiyo kwangu. Kwa hiyo huyu dada, huyu madam anapambana awe na mimi, si unaona kama hivi ananiomba msamaha, lakini nikwambie sasa hivi ndo taenda kumuonyesha kucha zangu, yani ndo taenda kumtolea makucha, kwa sababu uhalisia ndo atauona. Jamani, huyu dada sijawahi kumpenda, sijawahi. Labda ingekuwa na nafasi kwamba awe dadangu wa hiari, yani ndo nafasi ambayo pengine ingemfanya awe karibu na mimi, lakini kwenye mapenzi ilikuwa ni season yetu, na nimepambana, nimevumilia, nimevumilia, nimekuwa katika utumwa mkubwa sana. Sitaki. Alipojiona ameumwa na akaona kwamba mimi nimemjulia hali, yeye akaona kama ni tiketi labda ya mimi zile message nini. Mimi nimemaliza. Nilitafuta muda wa kutulia, nikamwambia tunaweza tukapata muda tukaonana, kwa sababu ananisumbua sana. Tukakaa, nikamwambiaje, please, Kuomba, niko chini ya miguu yako na kuomba sana. Hatuwezi kurudi mahali tulikotoka. Siwezi kurudi kwenye mahusiano ya kimapenzi na wewe. Watch dunia igeuke ipinduke, haiwezekani. Siwezi. Naomba uliheshimu hilo. Umetonesha moyo wangu kidonda, nimejiuguza, nimepona. Please. Yeye akizungumza yani yeye akiwa anazungumza analia. No, hatuwezi kuachana hivyo. Hatuwezi kuachana hivyo. Tumeshafanya vitu vingi. Nakumbuka siku ile nitamkia sentence, nikamwambia tumefanya vitu vingi, yes. Unasemaje? Nikamwambia unasemaje? Sema unasemaje? Akasema vitu ambavyo tumevijenga kwa muda wote unataka vibomoke rahisi hivyo? Nikamwambia kwa sababu ya usaliti wako na vimebomoka. Nikamwambia unasemaje? Nataka nisikie nataka kusema nini, kwa sababu siku zote hajawahi kumention kuhusu nilikufungulia duka, nimekufanyia hivi, hajawahi kumention. Sasa namuuliza, okay, unataka kusema nini? Akaniambia, Aaron, unajua nakupenda na unajua siwezi kuishi bila wewe. Aaron, uwepo wako kwenye maisha yangu ni kitu cha thamani. Nimejikuta nipo kwenye madeni na unajua niko kwenye madeni, naendelea kulipa madeni ambayo nilikopa. Sikuona shida kukopa madeni kwa mwanaume ambaye nampenda. Nadaiwa pesa nyingi. Nifanyie hivyo please. Nikamwambia, kwa hiyo ukizungumza hivyo unataka kusemaje? Unataka nikurudishie vitu vyako? Niorodheshie vitu unavyotaka nikurudishie. Akasema sisemi hivyo. Nakwambia jinsi ambavyo akili yangu imevurugika, nawezaje kufanya kazi nikarejesha hayo madeni? Kwa sababu siko sawa na wewe mwenyewe unaniona. Naomba unisaidie nikae sawa. Please, naomba unisamee. Naomba nisaidie basi hata nisaidie basi hata hii season nilipe madeni ukiwa bado uko na mimi. Nikamwambia hivi, yani unajua wewe unaongea vitu yani ambavyo havieleweki. Hebu niambie, unataka kuniambiaje? Unataka kuniambiaje? Na mimi ndo nimebaki kwa sababu ni kweli huyu mwanamke kanikopea, huyu mwanamke kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa hiyo miezi imepita, unajua sasa hivi muda umesogea toka migogoro imekuwepo mpaka hapa. Mimi nataka tuachane. Yaani bwana usinisumbue, tubaki kama ni business partner iwe hivyo. Nilimwambia sema. Akaniambia, Aaron, mimi siwezi kukuacha wewe. Nimewekeza akili yangu kwako. Nimewekeza moyo wangu kwako. Nimewekeza mali zangu kwako. Nimewekeza mwili wangu kwako. Mimi siwezi kukuacha. Alivyoniambia hivyo, unajua nikamwambia unamaanisha nini? Yaani kitu gani unamaanisha? Akasema najua unanielewa hiki ninachokisema. Sijakusaliti. Na Mungu ni shahidi. Mimi sijakusaliti. Na sikuwa na sababu ya kukusaliti. Nimekuomba nafasi tumuite rafiki yako tuongee wote watatu. Kusaliti mimi, lakini mara zote unakataa. Nikamwambia acha kunipanga, unanisikia? Acha kunipanga tena, usizidi kunikwaza. Akaniambia mimi ndo nakuapia mbele za Mungu. Nikamwambia unachuma dhambi bure we mwanamke, utakuja kuhukumiwa, utachomwa moto. Akasema siwezi kuchomwa moto kwa sababu sijafanya hicho kitu. Mimi sijafanya hicho kitu. Nikamwambia okay, kwa hiyo unasemaje? Nilitaka tu nikwambie sentence. Siwezi kukuacha Aaron. Yaani mimi siwezi kukuacha. Niko tayari kufa, lakini sio kukuacha wewe. Unajua, nikamwambia nini unazungumza? Nakumbuka tulikuwa tumekaa.
Akasimama akaniambia, Aaron, unajua namna gani ambavyo nimekupambania. Nataka nikwambie ukweli. Unajua baadhi ya marafiki na baadhi ya ndugu. Nataka nikwambie asilimia 80 watu walikuwa wanasema sijawahi kupata masomo. Kwa nini mwanaume maskini? Kwa nini kuna mwanaume asiyekuwa na nafasi? Mwenye karakta moja mbili tatu. Sijawahi kujali hilo. Aaron anasema huyo mwanamke aliondoka. Nilimpigia bro simu. Nikamwambia, bwana, unajua huyu mwanamke anasumbua sana, kwa hiyo niliona nizungumze naye. Sasa kwenye kuzungumza naye ameniambia moja mbili tatu. Akaniambia, unajua Aaron, nikwambie, ukichunguza nazungumza fact. Unaona? Na kwa nini huyu mwanamke anakazania sentence kwamba yeye hajashiriki chochote na huyu mshikaji? Kwa nini? Nikamwambia sasa bro, si tuko kwenye kujadili hiyo mada. Au alishiriki au hakushiriki, sisi hiyo haituhusu. Sisi mission yetu ni ipi? Yaani tukianza kufikiria kwamba ilikuwa au haijawa, wakati sisi ndio tulichonga mchongo. Sasa kuna yani yeye yanatuhusu nini sisi, au yana faida gani tukiyajadili? Mimi nimekupigia hapa simu tuongee hii sentence alioniambia, kwa sababu nimemwona kama ni mtu fulani ambaye amereact fulani, kwa sababu wakati tunazungumza sijawahi kumuona kwenye situation kama ikasimama, alafu kaniambia maneno. Unajua, nikaona kama ile reaction yake kama sio nzuri hivi. Akaniambia, kwa hiyo wewe sasa umemwambia ni mgawane mali au mnafanyaje? Yeye ameniambia kwamba hawezi kuachana na mimi, yani hawezi, anasema bora kufa kuliko kuachana na mimi, kwa sababu ameinvest kwangu, moyo wake, mwili wake, mali zake, akili zake. Bro akaniambia usiogope hayo maneno ya wanawake. Maneno ya wanawake, unajua ukimwacha anapata kama hivyo. Kwa sasa hapa sasa hivi kuna watu pengine wanamjaza maneno. Si uliwahi kuniambia kwamba kuna marafiki zake wanakupinga wewe kwamba we mpigaji na nini? Kaambia yeye ndio, akati sijai kumfanyia chochote, tuko naye. Ndio bro akasema, si niliwahi kukwambia kuna watu hapa mjini wana macho ya kuona, yani akikuona tu anajua utapeli, lakini kuna wengine hawaoni, na hasa mtu akiwa na mtu sio rahisi kuona, ila wale wengine ndio wanaweza wakaona kwamba huyu anapigwa, lakini yeye hawezi kufeel kama anapigwa. Yani anaibiwa, yeye hawezi kujua kwa sababu si anapetiwa petiwa malave manene baby baby nini hug kiss mauongo mengi eh? Baby, nimeiona sehemu nzuri sana pale, kuna chakula kizuri sana baby, twende. Wewe ndio unalipa bili. Mambo ya mjini mazito haya. Kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo. Moyo wangu una shukrani sana kwako. Nikutakia usiku mwema.